Unakula ubwabwa jamani. Ubwabwa japo ni wa moto.
Ilikuwaje?
Sio kwamba tunang'ang'ania nyama, ni matembele. Au unasemaje pia?
Ah, tembele fulani hivi alijachambuliwa lakini.
Matembele. Ah.
Nishakuja kugundua kitu sasa hivi mwanangu, kumbe tembele sio la kuchambuliwa, ikichambuliwa inakuwa dogo.
Nimeona. Wa moto lakini kitu nakula.
Ah, nasikia mnada hata sijui kwamba ilikuwaje.
Na maana ile hapa ni kama jimu, sio unaona watu tumevaa mashati.
Mbona?
Ukimeza kula hapa lazima ufute jasho mwanangu.
Sahihi, yeah. Msogo. Au nimeweka pembeni. Mjinga. Yaani sisi unaona hizi ubwabwa, sisi hatuna gharama. Ubwabwa na matembele sisi tunalizika. Hatuna gharama. Hatuna gharama.
Mwambie alipe, alipe, alipe bwana, hata kama alipe kidogo sio mbaya, tofauti na asipolipa kabisa.
Ukitokea kama sisi hapa tulikuwa ngapi ukitokea kilo 5? Sisi kwa kilo 5 au?
Mimi nilikuwa sita.
Sita.
Mimi sio nimetoka kwa.
Na ule mchele ndani ulichanganyia. Basi 6.5.
Alafu mchele fulani ule wa kuvimba.
Kuleni. Jamani, kuleni.
Alafu mimi naumwa nitoka.
Kuleni. Unajua sheria ya kwetu, utakiwa kusimama ukiwa unatafuna, kwa lazima uiname utafune. Ah, moto. Kwa sasa ndio naona. Bobo wa moto.
Uba wa moto.
Wewe amesema bobo wa moto. Kwa tumekulaje kwanza huko kwenyewe?
Yaani kama jimu kimeza kula lazima jifute jasho.
Eh.
Ndio sheria kubwa. Kubwa.
Ndio maisha yetu. Halafu tunakutana mtaani na mademu wakali na tunawatongoza. No. Unakuja nao tena au? Wewe mwingine?
Mwingine wapi babu nilikuwa sijashiba.
Mimi hapa sikuficha, hapa mimi nikatokea nikapata vitumbua 60 na maji. Unabisha peke yake?
Eh bwana, alikuwa anapita kwa wakubwa. Mmenionea kwa mimi mtoto. Haujabaki mwingine huko dogo?
Hapa hapa maji na kwenye vikombe viwili hapa vya nusu nusu, yani bado sijaridhika.
Ha? Kwa kesho muongeze basi tupike hata kilo 7.
Ila si mbona si hatuna gharama jamani, sio tukosea.
Lakini ulianza kumbuka ulianza na ukoko.
Uko koko?
Sema ule pale nilikuwa ni tumbo lilikuwa linaniuma ndio alikuwa anaeleweka sana.
Unajua tumemwachia ukoko kwa sababu una mchanga, tukasema ngoja tutupe jamaa kwa sababu ni ustiri.
Ah, ukoko.
Eh.
Ah, kweli, kweli.
Ndio nasema kwa watu kila mtu ajue kwa nini mlafi.
Wewe sio mlafi.
Mimi sijashiba jamani.
Wewe ni mlafi tu.
Sijashiba ndio maana kunywa maji vikombe viwili, cha kwanza hichi cha pili.
Basi.
Vya nusu nusu. Unafanya nini?
Naokota katika
Ah, wewe kota, mimi najua unakula. Kula. Mudi Abashi. Ulikuwa unasemaje Mudi? Sasa tunakusikiliza. Maana ulikuwa hujanitoka kwenye kichwa changu, nilijua nikitoka lazima nitakukumbusha.
Nani asaidie? Safisha.
Eh, lazima nisafishe.
Ni cha kuku hicho, sio kinacho unakujua wewe.
Na mimi nile chakula cha chini sio kula pio bwana.
Waokotee kuku.
Wapi?
Matembele ndio umeokota wewe.
Ah, nasikia mnada hata sijui kwamba ilikuwaje. Mimi mwenyewe sikuwepo mbona. Sawa. Oi. Nyuma shikaje ndio kusema msosi umeisha?
Oi. Ha, ndio kusema chakula mmeshakula kimeisha?
Eh?
Chakula ndio kusema kimeisha?
Mbona kitambo sana.
Acha we.
Yaani hadi mimi nang'ang'ana na ile sufuria kwa sababu kuna watu walikuwa wanapiga mapande baba, bonge la pande, mtu anakupigia pande mmoja akipiga mmoja. Usipokuwa makini, siona mimi nipo kung'ang'ana sufuria.
Kwa mimi vipi?
Utakula ulikopeleka ile mboga.
Kwa ndio kusema nashinda njaa.
Ah ah. Unashinda.
Mwanangu. Hapa ishaninyoka. Wewe ndio mnamaliza hivi.
Ah, lazima nimalize sufuria. Oh, alikuwa wapi? Hivi ni sijakwambia?
Kwa hata ukoko ndio ai, jamaa mbona kasielewi hivi?
Watu walikuwa wanapiga mapande baba, mtu akikupigia pande ile akikusanya hivi, akilifunga hivi, akiliweka hapa. Wewe mwenyewe unasema hii.
Mwangu naleta kama msela sela wewe kwa mimi mwanzeni na njaa maisha.
Pambana na
Hata kama mbona kama mjali wenzenu hivi mnajijali nyinyi tu.
Asiye kuwepo na lake alipo.
Dada hii.
Wewe sio wewe.
Siku mnalogwa mkabwe.
Acha mimi nipambane na sufuria langu.
Yani uzi.